Tumaini langu ni kwako Bwana, unilinde. Ninajua ulimlinda Nuhu siku zote safinani, watu walipokuwa wameasi, alishinda.
Unasikia hapo?
Mwingi wa rehema, Yesu, ninaungama dhambi zangu Bwana, hakuna kitu cha kunitenga nawe, maisha yangu nayatoa kwako Bwana. Bwana Yesu mwingi wa rehema, Yesu, ninaungama dhambi zangu Bwana, kunitenga nawe, maisha yangu nayatoa kwako Bwana. Mungu uongozaye mbingu, nyota na makundi ya wanyama na malaika wote wa mbinguni, utukufu wako Bwana. Yesu uketie kiti cha enzi, tenga nawe, maisha yangu nayatoa kwako Bwana. Bwana Yesu mwingi wa rehema, Yesu, ninaungama dhambi zangu Bwana, hakuna kitu cha kunitenga, maisha yangu nayatoa kwako Bwana. Bwana Yesu mwingi wa rehema, Yesu, ninaungama dhambi zangu Bwana, hakuna kitu cha kunitenga nawe, natoa kwako Bwana. Bwana Yesu mwingi wa rehema, Yesu, ninaungama dhambi zangu Bwana, hakuna kitu cha kunitenga nawe, maisha yangu nayatoa kwako Bwana.
Ili kuingia kwenye somo letu la Ijali Afya Yako. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru jioni njema ya leo tunaposogea mbele zako katika viwanja hivi. Tunakusihi Mungu wetu, tukaribie sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu, ili kile ambacho ni kusudi lako jioni ya leo kupitia somo la afya, tunaomba Mungu wetu ukapate kulibariki, likae ndani ya mioyo yetu, likae ndani ya akili zetu, ili tukaweze kuijali afya yetu, kwa sababu na tutaka tufanikiwe kuwa na afya bora. Jioni ya leo tubariki wakubwa na wadogo, neno lako linapokwenda kutolewa lipatie nafasi katika mioyo yetu.
Lakini jana hatukuweza kuendelea kwa sababu ya baraka za mvua tulizokuwa nazo, maana kuna siku nyingi tulikuwa hatutumii maji ya mvua, lakini jana tukapata bahati ya kutumia maji ya mvua kwa tuliolowana na tuliokinga. Kwa hiyo ni baraka. Leo tunaendelea katika somo letu la afya, lakini nitakuwa na Visa viwili tu ambavyo nitavitoa hapa na somo letu litaendelea, lakini visa hivi vinahusiana na kile ninachoenda kukizungumzia. Somo letu la leo linasema kujikana nafsi, lakini ni la afya, tufatane tu. Visa hivi nitavitoa ni visa vinavyowahusu wahusika wawili. Mhusika wa kwanza ni Yesu, lakini mhusika wa pili ni Musa. Nikianza na Yesu, Yesu alikuwa akiishi pazuri sana kule mbinguni, lakini aliviacha vyote na akaja duniani kwa ajili ya binadamu, na akashiriki mateso, akashiriki shida na njaa wakati mwingine kwa ajili ya binadamu. Alichokiacha ni nini kule? Ni utukufu wake, enzi na mazuri yote, na akaja. Tumeelewana hapo? Lakini turudi kwa Musa. Musa alifanya nini? Musa yeye alikuwa akiishi katika nyumba za kifalme pale Misri, na alisimama ama alijulikana kana kwamba ni mtoto wa binti mfalme pale. Lakini siku zilivyozidi kwenda, Musa hakuona kama hayo yanafaa, na hatimaye aliamua kuteseka majangwani na wana wa Israeli. Lakini hakuona kuwa yale mambo na manukato na fahari zote za Misri kama zilikuwa ni njema na zenye kufaa. Sasa kwa hali yetu ni ipi? Kati yetu kuna yeyote ambaye anaweza kuvumilia kuachana na mambo ambayo ni ya mvuto yenye kumfariji kwa wakati mfupi, lakini akawa machungu kwake? Tuendelee. Kwa wale wenye kuandika watasoma Waebrania 11 fungu la 26, lakini msomaji usilisome. Tuanze kama ifuatavyo. Swali: je, sisi leo twaweza kukubali kupishana na bahati za ulimwengu wa dhiki, masumbuko, misukosuko na magonjwa? Tunaweza kupishana na bahati kama hizo? Kwa mfano, bahati aliyokuwa ameipata Musa ya kukaa kule ikulu, wanaita White House. Alikuwa amepata bahati fulani, lakini hakuona kama ni vitu vyenye kufaa na akaamua kuacha, akabaki akitabika na watu wa Mungu, wale watu wa Israeli. Katika jangwa walitembea, lakini alikuwa ni mtu ambaye ametoka kule ikulu. Lakini maisha yale, kuna wengine waliomuona kana kwamba hafai, kwa nini ametoka katika jengo zuri na la kifahari, lakini ameenda kutabika kule jangwani? Wapo waliompuuza na wapo waliomdharau, lakini Musa aliamua kweli kweli. Je, sisi kati yetu tunaweza kuchukua maamuzi kama hayo? Kama hatujachukua maamuzi ya kuweza kuacha kutumia chumvi mbichi ama chumvi nyingi, ama hatujachukua maamuzi ya kuweza kukaa mbali na vinywaji ambavyo ni hatarishi, maana watu wengi wanaweza kusema na kuwashangaa wale ambao wanatumia madawa ya kulevya, lakini na wao pia wanatumia madawa ya kulevya bila kujua, tena wanayatumia kisirisiri. Kuna wengine wanayauza yale madawa ya kulevya kisirisiri, zinakuwa ni dili za kimya kimya, lakini kuna wengine wanaenda kuyanunua yale makokeni waziwazi na madukani bila kujua kuwa wamenunua. Nikatolea mfano yeyote anayekula chipsi, kile anachomimina wanaita tomato. Tomato tukaja kuangalia kwamba ni mikojo, damu na cocaine ambayo ipo kwa ajili ya kupausha ile rangi. Lakini sasa je, utasema kuwa hujatumia, lakini bado na vinywaji vingi ambavyo tunavitumia kama hatujaweza kuacha na kuchukua mfano kutoka kwa hawa wawili niliowataja bado. Mambo haya tunaona kuwa ni dhiki tu, tunakuja kupata ni misukosuko, magonjwa na mambo mengi. Hatimaye tunaingia katika miguno ya moyo, uzito wa moyo na magonjwa ambayo tunayapata kutokana na mawazo matupu. Moja kati ya matokeo mazuri ya kujikana nafsi ni utu wema. Tokeo hili laweza kumfikisha mtu yoyote yule afuataye ama atakayekubali kwenda katika mstari huu wa kujitoa ama kujikana. Tukaona hata pale utakapokuwa umeamua kuitambua kweli na kujithamini, lazima utawathamini wengine. Nikawazungumzia wale watu ambao wao wapo kwa ajili ya kuandaa vyakula majikoni ama mahotelini. Wengi wanatuwekea sana magadi katika vyakula, wengine wanatuwekea amira kwenye chakula, ugali, wali. Sasa kama kweli umeamua kujikana na kujali afya yako, hakikisha kuwa hata wale wateja wako unawanusuru na matatizo ya mafuta mengi, matatizo ya chumvi nyingi. Lakini matatizo ya chumvi na mafuta tunayakuta hata majumbani tu, hatujaamua kuacha, lakini madhara yake ni makubwa. Ikichemshwa chai haiwekewi sukari, unakuta sukari iko mezani.
Mbichi utajiungia mwenyewe kipimo uwezacho. Je, umeshawahi kufuatilia sukari inatakiwa kuchemka dakika ngapi jikoni? Chumvi unayounga mbichi mbichi pale, unajua kuwa inatakiwa kuchemka dakika ngapi jikoni? Bado tunatakiwa kuamua kujikana kutoka katika hali ngumu ambazo zitakuja kutuletea shida baadaye. Maana katika shida ambazo zinakuja kutukumba na masuala ya afya yanaanzia ni midomoni au kiendacho tumboni, ndipo tunapokutana na matatizo. Mungu alipotuambia kuwa tule wanyama fulani na wengine tusile, akamtofautisha mbuzi na nguruwe, ana sababu zake. Minyoo wanaopatikana kwenye nguruwe ni hatari na hawaivi hata ukiwachemsha kwa yale mafuta wanayochemshiwa kule. Lakini aliposema tule sato, tule sangara, alikuwa na maana tofauti sana. Alikuwa na maana tofauti sana na ambavyo wale wengine waliojiamulia kula wale samaki wasiokuwa na magamba. Maana kuna wadudu ambao wanamwingilia yule samaki asiyekuwa na magamba kwenye ngozi zake. Wadudu wale ni uzima kwa wale samaki. Kwa hiyo yule mdudu anapomwingilia yule samaki anaenda kwa ajili ya kusapoti uhai wake na uzima. Sasa wewe unapomvua au unapomla yule samaki unakuwa umeingiza tabu nyingine katika maisha yako. Lakini inaweza isiwe tabu ya muda mfupi tu kwamba kesho ikaonekana. Ni baada ya miaka kadhaa ndipo unaanza kuvuna matunda ya kile ulichokipanda. Lakini pia leo kuna watu ambao wameamua kujitoa kwa Yesu na kufanya mambo yote wakihisi kwamba wako katika mstari mzuri. Ni kweli wako katika mstari mzuri, lakini kuna mambo bado ambayo hawajayaacha hata kidogo. Mfano, mtu kwenda kanisani na kufanya vilivyo vyema na kuwapenda waumini wenzake na kutoa misaada, lakini pale anapowasaidia hajajua kuwa yeye anatakiwa ajisaidie kwa namna moja au nyingine, kwa kuacha mazoea ambayo si mazuri na mabaya. Unasema kuwa mimi nimeacha wizi, nimeacha uasherati, nimeacha na mambo fulani, lakini bado masuala ya mezani hauko vizuri. Kuna mtu mwingine anaweza akasema mimi sina hatia ya wizi wala ya ubakaji wala ya nini, wala sijawahi kuua wala kutumiwa kwa makosa hayo, lakini anatuhuma moja tu, ile anayojimaliza yeye mwenyewe taratibu taratibu. Ukimuuliza hapa nani ambaye si ni muuaji, hakuna anayenyosha mkono, lakini yeye mwenyewe ndiye anayejiua taratibu, muuaji wa hatima yake mwenyewe taratibu na kimya kimya. Katika swala la afya kuna matokeo ambayo unaweza ukayapata kupitia masuala ya chakula, matatizo yake yatakuja. Lakini baada ya hapo pia kuna madhara ambayo huwa yanakuja ni outside the body, nje ya mwili wako, yatakuja tu, ambapo matokeo yake ama vianzilishi vyake tunakuja kuona ni vile mtu tunapata au tunatolea mfano kwenye swala la ulevi. Mtu anapokuwa mlevi, siku moja anafanya ugomvi, amekatwa panga ama amegongwa gari barabarani. Anapogongwa barabarani, ile ni afya ameiharibu ya mwili wake, nje tu ya mwili, lakini ndani ya mwili pia anakuwa ametengeneza leakage ama matatizo mengine ambayo anaweza akajitibu tu kwa nje ama ndani, kwamba nimesikia siko vizuri, akajitibu. Lakini unapokuwa umevunjika hata mguu ama kidole kimetoka, saa nyingine umekunywa tu kwa starehe, alafu mkafanya ugomvi ukapigwa hata chupa. Mbali na hao, kuna wale ambao niliwatolea mfano ambao wanapenda sana kutumia vipodozi mbalimbali. Wale wao hata kama akipata ajali ama akifanyiwa operation yoyote akiwa mama au baba, kwa matatizo aliyomsibu, hata akishonwa hawezi kushonwa, maana wanavyoshona ngozi yake inachanika. Ni kwa sababu gani? Alifata vitu ambavyo ni vizuri kwa dakika chache na vyenye kumpendeza, lakini mavuno yake ni machungu. Watu wao tukasema ni wale ambao siku zote wanasimama kumkosoa Mungu kwamba uumbaji wake haukuwa vizuri. Nilitakiwa kuvimba vimba maeneo haya, lakini hakunivimbisha, wacha nitumie sindano kadhaa ama vidonge fulani nijiweke vizuri na mwili ukae vile ninavyotaka. Lakini wengine wakiangalia kala zao hawaridhiki nazo, wanasema Mungu alikosea, nilitakiwa niwe kama fulani. Wanatumia baadhi ya sindano na madawa mengine ya kumeza. Mwisho wake ni upi? Ulitumia gharama kidogo sana katika kutengeneza matatizo hayo, lakini utatumia gharama kubwa sana na wakati mwingine itagharimu uhai wako kwa ajili ya kujiponya. Kwa hiyo hata kwa kanisani tu na mahali popote pale, ukimkuta mtu ambaye anasema kwamba amekwisha achana na mambo yote ambayo yanaweza kuikera jamii, kuikera familia, na hasa yale ambayo yanaweza kumuingiza katika matatizo ya kiafya na kiuchumi pia, Lakini muulize au ajihoji mwenyewe kuwa ametumia nini ambacho kina uwezo wa kumdhuru katika afya yake kabla hajaja hata kanisani. Kuna mwingine atakwambia ama asiposema, lakini rohoni mwake anajua kuwa kabla sijaja kanisani ama mikutanoni kama hapa, nina meza kidonge fulani cha kunifanya niwe mweupe zaidi, au kuna sindano fulani nazitumia kwa ajili ya kunogesha rangi yangu, ama kuna vitu ambavyo navitumia kwa sababu nimekwisha kuifanya akili yangu kujua kuwa bila kutumia kinywaji fulani au kutumia kitu fulani kileo siwezi kufanya masuala ya msingi. Huo ni ulemavu pia ambao tutakuja kuangalia katika masomo yajayo. Tunavyoweza kuugua magonjwa matupu saa nyingine, lakini yakawa si matupu, yakawa na ukweli ndani yake. Lakini pia kufikiri juu ya thamani, swala la thamani yako nililifundisha vizuri, lakini alishia hapo. Fikiri juu ya thamani ama tumaini la Mungu mtakatifu kwa ajili ya maisha na uwepo wako katika hali ya mpendezo, kiafya, kimwili, kiakili na kiroho. Je, kuna hatari yoyote ikiwa mtu ataamua kufuata mambo haya? Anapoweza kutafakari juu ya swala la uungu ama swala la Mungu. Msomaji, naomba unisomee Zaburi 139 mstari wa kwanza pale, anasemaje? Tunapoweza kujikita katika masuala ya Mungu, pia tunaweza kuepuka matatizo ambayo si ya lazima na magonjwa. Nilisema magonjwa yatakuja tu. Kuna magonjwa ambayo ni sawa na mawimbi, yatakuja, lakini ujiulize unaugua ugonjwa gani, ama matatizo yanayokukuta kiafya ni matatizo gani? Ni matatizo ambayo ni ya maambukizi kwa sababu ulishindwa kuwa na kiasi na kujidhibiti, ukaingia katika magonjwa yasiyotibika ya maambukizi. Ama magonjwa haya tuliyapata katika vyakula tu, kwamba nilikula chakula nikajikuta na HIV. Msosi huo? Hapana. Je, nilishindwa kujidhibiti na kuwa na kiasi ya watu wengine nikajikuta na magonjwa fulani? Unaumwa kansa. Je, kansa yako ilitoka na nini? Ni ugonjwa ulikuja na kukunyemelea peke yako, ama uliutafuta kwa kutumia vinywaji au kwa kujidunga sindano ama kufanya vitu ambavyo havikupendeza na ukajikuta umepata kansa? Nisomee kama umefika Zaburi 139 hapo.
Zaburi 139 fungu la kwanza na la pili, Biblia Takatifu imeandikwa: E Bwana, umenichunguza na kunijua.
Anasemaje? Aha. E Bwana, umenichunguza na kunijua,
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Asante, ishia hapo hapo. Huyu Mungu anayeweza kufahamu mawazo yetu kutoka mbali mpaka pale tunapoweza kuwaza namna ya kujidhuru, lakini tusijue kuwa tunajidhuru kiafya, yeye amekwisha kujua. Lakini kwa kuwa tumekwisha amua kwamba bila kufanya hivi maisha yangu hayawezi yakawa namna hii. Bahati mbaya au nzuri, watu wengi wanaishi vile wao watakavyo kuishi, lakini hawaishi vile wanavyopaswa kuishi. Na ndipo maana utakuta mtu anafanya vile alivyojiamulia na kusema kila mtu ana maisha yake. Tuko huru, lakini uhuru tunautumia vibaya katika vyakula, katika kutembea, katika kuvaa na mambo mengine. Hatimaye tunakutana na swala la magonjwa yasiyo na sababu. Magonjwa si lazima yausumbue mwili tu, magonjwa yanaweza kusumbua hata akili zetu wenyewe. Maana fikra na mwili ni vitu ambavyo vinalandana siku zote. Matendo ya akili na matendo ya fikra zako na matokeo yake siku zote lazima yanaendana na mwili wako. Na ndiyo maana kuna wakati ukishindwa kudhibiti miemko yako ama miemko ya wenzio, kuna mavuno yanakuja pale. Ndipo tunapokutana na starehe za dakika mbili, lakini majuto ni ya miaka kadhaa. Juzi zilizopita tulisema katika somo la kujithamini, mtu yeyote ambaye anashindwa kuthamini hali yake na kuitawala miemko yake huwa anaweza kusema hapana mahali pa ndio na ndio mahali pa hapana, ili tu afikie kile kitu ambacho amekihitaji. Akili yake imemwambia ama imeuamrisha mwili, tena sio akili, wakati mwingine moyo. Unapofuata njia za moyo na kuyapa kibali maono ya macho, matokeo yake huwa mazuri tu kwa dakika zile ambazo unakuwa umeamua. Moyo umekwambia, macho yameona kitu fulani, umeona kijana au binti, lakini moyo ukaatraktiwa na yule msichana au kijana, ukasema sasa hapa natakiwa nifanye kinipasacho. Miemko hiyo ya kibiolojia ambayo tunashindwa kuitawala kwa kwenda mazoezini, kusoma vitabu na kujumuika na watu wengine.
Moyo umekutuma kafanye hiki, ukishafika pale ukamaliza lile zoezi, lakini bahati nzuri au mbaya hujapata nafasi ya kujua kuwa huyu nayeingia naye relation ni mzima, nitapata nini kwake baada ya siku kadhaa. Ukitengeneza relation ya siku moja inakupa majonzi ya siku nyingi sana katika maisha. Pale unapojikuta umevuna magonjwa ambayo hayatibiki, kwa mfano HIV. Lakini hata isipokuwa hiyo, unajikuta umetengeneza magonjwa yale ya zinaa. Watu wengine wamezaliwa wakiwa na uwezo wa kuzaa, lakini siku zinazokuja hana uwezo wa kuzaa. Kwa nini? Alikutana katika mahusiano ambayo hayafai na akakuta amevuna magonjwa ya maambukizi na hakujua. Wakati mwingine akajua wakati umekwisha kupita, ametafunwa na wale wadudu na hatimaye hawezi kupata mtoto tena. Anavuna mavuno hayo. Kama akuwa na mavuno yale yasiyotibika, anavuna mavuno ambayo siku zote atamweka katika hali ya majonzi na majuto. Wakati huo ukiingia katika hali ya miguno, uzito wa moyo na majuto, lazima sasa kamoyo kako katabadili, hata mapigo ya moyo yatakuwa tofauti. Lakini wakati mapigo ya moyo yanazidi kuwa tofauti, tumboni unasikia kwamba tumbo linawaka moto, unaanza kusema nina asazi. Chimbuko ni nini? Chanzo ni nini? Lakini baada ya muda ndipo unaanza kusumbua akili kutatua matatizo ambayo akili haikuhusika kutengeneza, lakini ni moyo tu. Bible inatuambia kwamba moyo una ugonjwa wa kufisha, lakini pia hii inatuambia kwamba chunga sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi fulani. Kwa hiyo ukishindwa kudhibiti hisia zako, na sisi ni dhaifu ndio, lakini kuna wakati mwingine tuna uwezo wa kukimbia udhaifu. Tukiona kwamba hapa tunataka kuingia katika hali ambayo si stahili, kimbia. Tatizo ni kwamba tunaogopa kubaki nyuma ya wakati. Utandawazi ni mzuri katika maisha ya leo, unarahisisha mambo fulani na kuyafanya mambo madogo kuwa mambo ya kimataifa na viwango vya kimataifa. Lakini utandawazi tunautumia kwa masuala gani? Utandawazi unaingiza tabia gani katika jamii zetu? Ukikuta simu za vijana za namna hizi kubwa, kuna vitu vingi sana na picha ambazo ni za zile pornography zinadownloadiwa, na unakuta kijana mwingine yuko mtandaoni anaangalia zile picha za ngono katika simu. Akija kutoka pale, ile miemko ya kibiolojia ninayoisema imemkumba na inamsukuma kufanya mambo fulani. Hapo tunasema kwamba kidogo kikisimama kikubwa hakifanyi kazi. Hata akikutana na mtu akamwambia mimi ni mgonjwa nina HIV, atasema hapana tu njoo. Lakini akishamaliza mwisho wake ni mchungu sana na anajuta. Kumbe zile starehe ama vitu ambavyo ni vya muda mfupi tu huwa vinatuingiza katika majanga makubwa sana. Kumbe muumbaji wetu hakufanya ubaguzi, hilo pia lipo. Hakufanya ubaguzi kwa wale wanaomwamini na wasiomwamini kuhusu swala la afya na ubora wao, ikiwa wataamua kufanya yaliyo mema na kula kilicho chema. Mtu yoyote ambaye ana afya ambayo ni nzuri, si kwamba ni upendeleo wa Mungu kwa kuwa huyu mtu anasali. Lakini yule ambaye hana afya nzuri, si kwamba Mungu alisema nimekutenga. Hapana. Ugonjwa kama unakuja, acha uje. Hatuwezi kuzuia, ni kama mawimbi. Tunachoshughulika nacho ni kwamba magonjwa yanakuja kwako kwa namna gani na kwa mfumo upi. Na kama ukiamua kujipandikizia matatizo mwenyewe, Mungu hawezi kufanya uponyaji wa bahati nzuri kwamba huyu mtu alivuta sana sigara, sasa ngoja nimponye, ama mtu yule akajifariji tu. Lakini anakuwa anajifariji pale atakapoanza kulaumu watu, mbona mimi hawanipeleke hospitali, ndugu zangu si wema, hawanijali wala kunikumbuka. Ulifanya nini wewe? Kwa hiyo Mungu hawezi akasema kwamba huyu ananiamini atakuwa na afya nzuri, huyu aniamini hawezi kuwa na afya nzuri. Lakini fanya ambacho kinaendana na afya zako na kile ambacho unajua kuwa wewe unakula ili uishi na wewe huli ili, yani unakula ili uishi, ila sio kwamba ni miongoni mwa wale watu ambao wanaishi ili wale. Ukiishi ili ule utakula chochote. Na ndio maana nikasema ukitaka kujua wewe unafananaje, angalia unachokula mezani. Chakula kinapokufikia mezani, ama wewe una amri ya kwamba nataka kula nini, ndivyo unavyofanana na chakula unachokula. Maana unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijisikia leo nataka kula ugali, kachumbari, nyama, dagaa, ndivyo ulivyo kwa dakika hizo. Maana umegundua kuwa ndicho kinachokufurahisha. Lakini namna ya pili ya kujigundua, angalia timu ya watu wako wa karibu Na uwastadi kila mmoja mmoja. Ukimgundua kuwa kuna mwingine ni mkorofi, kuna mwingine ni mzembe, kuna mwingine ni mlevi, basi ndivyo ulivyo, kwa sababu kwa mujibu wa Amosi 3:3, kama umefika soma, funua Amosi 3:3. Kwa mujibu wa Amosi 3:3 anasema wewe ukijigundua unatembea na rafiki walevi, lakini wewe si mlevi na ni rafiki zako hasa, lakini ukigundua kuwa kundi lako ama binti ni wasichana ambao wamekaa kwa ajili ya mahusiano feki feki, ama wanawaza tu mambo ya mahusiano, alafu wewe hauko hivyo, jua kwamba unafanana nao, lakini hujaamua kujidhihirisha. Ukijua kuwa na rafiki waongo ambao ni wengine walevi, wavuta bangi, wavuta sigara, vijana wasiojithamini na kujipenda na kuheshimu ndoto zao, basi ndivyo ulivyo, lakini hujajitambua na kujidhihirisha kwamba na wewe unafanana nao. Soma kama umefika.
Biblia Takatifu inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Inasema asante, ishia hapo hapo. Kwa hiyo hizo ni njia mbili ambazo tunaweza tukazitumia kujitambua, lakini hapa turudi kwenye afya. Afya siku zote haina udini, haina ukabila, haina utaifa. Lakini afya tunazozizungumzia si afya ya mwili tu, hata afya ya kiakili. Maana wakati mwingine hata mwili wako ukiwa vizuri, akili yako tu inaweza kusababisha wewe ukaugua magonjwa mengine. Umefanya mzaa na mistake kidogo tu katika maisha yako, akili yako ikastiki katika kuwaza, alafu inavyowaza haipati majibu. Kamoyo kakianza kwenda mbio tu wanaita kelele cha moyo. Mara tumbo linakuwa unasema kwamba tumbo linawaka moto, lakini gundua chimbuko la matatizo yako ni nini? Chimbuko la matatizo yako ni wewe mzazi kwa watoto wako, ama ni watoto kwa mzazi, au ni mzazi mwenzio? Watoto wanawatia sana wazazi wao magonjwa ya akili, lakini pia wazazi wanawatia watoto wao magonjwa ya akili. Hayo magonjwa ambayo wanayapandikiza leo huwa yanakuja kuwa na matokeo ambayo si mazuri. Mfano kwa wazazi ambao kila siku ninawazungumzia, mzazi anamchukulia mtoto wake simple simple tu, hawezi kukaa na kumkanya mtoto kumrudisha katika mstari mzuri. Kuna wakati ambao mtoto akiendelea anapiga hatua za kimaisha, hukumfundisha kujikana, hukumfundisha kujitenga na uovu, mwisho wa siku akija kubadili mfumo wake wa maisha na tabia zake. Maana kila siku tunavyozidi kukua ndivyo tunavyotoka katika mikono ya wazazi wetu. Kila mtu anavyozidi kupiga hatua, hata ambaye ameshikilia mtoto mchanga leo, baada ya siku kadhaa mtoto yule atamtoka mzazi yule mikononi mwake, lakini utakuwa unajifariji ni na mtoto wangu, lakini baadhi ya maamuzi ni yake. Hata mzazi useme hapana, mwanao atafanya. Ukumfundisha mwanao kubagua na kujijengea kuwa na hali ya kuwa na marafiki wema wenye kujithamini na kujiheshimu. Ulimchukulia poa tu, lakini siku zinavyozidi kwenda mtoto yule akili ile inakomaa na anazidi kuongeza wimbi la marafiki wa aina ile. Ndipo pale ambapo utaanza kuona kwamba mtoto wangu amekuwa ni mwizi. Akipita mtaani leo sijui atachomwa moto, wakati yuko mtaani mzazi una pressure. Mtoto ametoka, unawaza sijui ameenda kujichana madawa ya kulevya. Akitoka kule, kuna wakati mwingine yanawastimulate, yanawafanya miili yao kujihisi kuwa na nguvu ya kukutana na watu kimwili. Hata pombe tu hizi ambazo tunaziona mitaani hapa zinauzwa, unakuta mlevi amekunywa pombe, ni wa kike au ni wa kiume. Baada ya hapo mwili sasa unachemka na kumforce kukutana na mtu. Sasa huyo anaenda kukutana naye, wamepimana wapi? Swala la afya ni pana tu. Lazima tuanze kugeuza mielekeo ya fikra zetu, ndipo tujue kuwa tatizo ni nini, matatizo ambayo yanatukumba na matatizo ambayo tunaugua yalitoka wapi. Ni matatizo ambayo nilikula tu chakula nikajikuta nimeugua ugonjwa wa ulevi, ama ni rafiki zako ambao ulikuwa nao katika hali ya utoto na wakabadili tabia zao na wewe ukajikuta umeingia mule. Lakini kingine, ulimwengu acha uwe vile ulivyo na kupendeza kwa sayansi na teknolojia na mambo mengine yote, lakini tunajifunza na tunapaswa kuishi kwa nafasi zetu.